Na kutafuta lazima utumie akili. Hapo sasa kutafuta hapo huko kugumu. Niulambie hapo kama bosi kwa raha zangu. Naenda kwa tapeli. Nikionekanaka na masimu mengi mengi naonekana tajiri kweli, kumbe hamna lolote. Naenda kwa tapeliko. Unaandika kajina kako, ukitoako shilingi 10,000 unapatako 100,000 ndani ya wiki hiyo moja. Nikipatako watu kama 50, ye na mahela kwa raha zangu. Niendeko. Hii nasimamia huko. Nenda kuhamasisha vijana. Jamani vijana, maisha ndiyo haya. Sio nakaa kaa kama zindiko. Ukitoako shilingi 10,000 tu kwa wiki moja unapatako shilingi 100,000. Maisha yako vipi? Ye, ila bebe nango. Kamulango kangu aka mbona sijakafunga? We nani upo kidawa si upo ndani hapo eh? Haya basi angalia mlango, kuna vibaka sasa hivi wanaiba mpaka kuku. Kuna vibaka wanaiba mpaka kuku. Nami naenda kutafuta maisha sasa. Ila kwa kweli.
Yaani nimechoka mimi mwenyewe hata sielewi yani. Nimevurugwa kama nini. Yaani si napata wapi sijui hela kama laki hivi. Yaani sielewi kabisa leo. Shoga yangu ana shughuli, anataka nimpelekee mzigo. Hapa nimevurugwa. Sielewi napata wapi hata laki, ningepata sehemu hii wanaokopesha kopesha. Ingekuwa afadhali kweli yani. Yaani nafanya kazi tu basi nifanyeje yani nimechoka. Tafanyaje? Na hapo ndio kwangu, jumba safi ndo mwachia nao. Sielewi. Fanya kazi zangu mimi.
Bibi bani.
Salama mzee.
Nani anafanyako usafi?
Nafanya usafi baba wangu.
Una meelemetako. Uko vizuri. Maisha naenda enda kwa vipi?
Mzee wangu maisha magumu, yaani nimeamka nimevurugwa.
Naona bwana kwani umevurugwako? Oh no. Mbona nichora sana?
Kwa nayo profesa au mkongo, mbona sikuelewi?
Mimi natoa mikopo.
We.
Habari ndio hiyo.
Hapo ndo nilikuwa napataka njoo kumzangu tuongee.
Habari ndio hiyo. Mimi natoa mikopo. Ulikuwa hujui vizuri?
Mzee wangu. Umeniambia unatoa mikopo, umenishtua.
Lazima mvurugwe. Maana pesa si mchezo.
We. Inakuwaje?
Mikopo bana, simple tense. Unaona bwana, ni simple tense. Napita mitaani, naangalia watu masikini kama nyinyi, ninawawezesha. Unaona bwana? Mikopo ni simple sana mama. Yaani, ngoja niweke briefcase kwanza na mihela chini.
We.
Iko hivi. La kwanza kabisa, awamu ya kwanza unaandikako kajina kako.
We.
Unaona bwana? Halafu unatoa shilingi 10,000.
We.
Ukitoa shilingi 10,000 haki ya mama unapata shilingi 100,000 ndani ya wiki hiyo.
Moja.
Yaani ukitoa shilingi 10,000 tu unapata shilingi 100,000 ndani ya wiki moja. Na kuandika kajina kako, unaitwako nani?
Asante Mungu. Mimi naitwa Cheupe.
Unaitwako Cheupe.
Cheupe.
Sawa Lulu. Haya, na baba yako anaitwako nani?
Juma.
Cheupe bin Juma. Okay. Unaona sasa? Yaani mikopo ya bei nafuu, halafu haina masharti kwa nguvu, halafu unapata hela yako kwa wakati.
We.
Unaipata yako kabisa hela yako kwa wakati.
Kwani nikitoa 10,000 mzee wangu mkopo unaupata lini? Maana yake kesho nina bonge la shughuli.
Baba unapata yako ndani ya wiki tu. Ndani ya wiki ushapata yako nani pesa yako.
Ndani ya wiki.
Hata yako sasa 10,000.
Mwenzangu chukua.
Ma umenistiri wewe mzee wewe kama Mungu tu yote mimi kutoka nje kufagia maana nalaga mpaka saa 4.
Hapo sasa sawa. Unaona, wavumilia tu ndani ya wiki hiyo unapata laki.
Lakini mzee wangu, kwa nini usifanye ukalipunguzia kidogo wiki isifike? Maana mimi nitakuja kuadhirika. Maana nataka nikaonyeshe cheupe ndo nani, sinaga umbambamba bagala hii.
Nikupe hela mapema. Nikupako mtu wa kwanza. Basi sawa, mimi nitafanya mipango nikupako mtu wa kwanza sawa. Lakini usijali. Kesho kutwa basi. Ndani ya wiki hapana. Kesho kutwa tu. Nakujako.
Sawa basi, nimekuelewa mzee wangu.
Nakupelekea yako kaela ka kwangu.
Sawa.
Sawa.
Asante baba yangu.
Nikipata wakopaji wa namna hii, nikiwapata wakopaji wa namna hii watano sita, nitapata hela nyingi sana.
Sinaga umbambamba mzee wangu, niletee mzigo huo.
Haina shida.
Sawa.
Basi waambie na wenzako sawa eh?
Haya.
Watafutako wenzako waambie kuna baba mmoja anamuita Kingwendu Ngwendule mwana mashi angu. Anakopeshako hela. Yaani muhamasishe kabisa, ukitoa kwa 10,000 tu unapata kwa shilingi 100,000 sawa eh?
Sasa mzee wangu nisahau kitu kimoja. Kwani ofisi yako iko sehemu gani? Niwalete hao wenzangu.
Hapo sasa kwenye ofisi. Ofisi usijali. Mdamu nishapajua nyumbani kwako na kuletea yako kaela kako. Alafu hata marafiki zako ukiwapata unanipelekako huko nyumbani kwao. Unanipelekako. Kwa sababu sitaki mpate shida.
Yaani unapita majumbani kama kina Muha.
Kama kina mua japo mzalamu halisi sketi na blouse. Sasa je?
Hapo nimekusoma.
Basi sawa.
Haya.
Acha niendeko sasa.
Haya, karibu tena mzee wangu.
Pamoja sana.
Haya.
Nikipata kwa wateja wa namna hii, wakopaji kama nyinyi. Ila kwa kweli haya sasa.
Haya, karibu tena mzee wangu.
Mheshimiwa. Heshima yako bwana.
Nzuri sana bwana mdogo.
Pole na mihangaiko kwanza.
Mihangaiko safi, habari yako?
Salama kabisa mzee wangu.
Ndio.
Mpaka wapi?
Bwana, labda nikutambulishe vizuri. Bwana, mimi ni mwekezaji.
Mwekezaji wewe?
Natoa mikopo.
Acha masiala wewe.
Natoa mikopo ya bei nafuu. Na mepesi kabisa, masharti mepesi. Natafuta vijana ambaye kwamba wenye matatizo, wenye problemu waweze kukopa mikopo.
Acha masiala.
Nina mikopo napitisha barabarani, nikuona kijana kama wewe kidogo na uwezo kidogo somba. Haina masharti sana. Nakopesha kwa hela ndogo sana.
Wewe hata mimi hapa nilipo na matatizo yangu na shida zangu naweza nikafanikiwa.
Sio unaweza unafanikiwa wako. Unaona baba?
Haya, prosesi zake tunafanyaje?
Unaona kwa wenzako wameshaanzishako tayari.
Kweli.
Haina kama masharti sana. Unaona baba?
Prosesi zake tunafanyaje sasa?
Hapa cha kwanza kabisa unaandikako kajina kako. Ukishaandikako kajina kako na baba yako Na kamjumbe.
Jina langu mimi.
Sasa hapo ndo unatoako shilingi 10,000 tu. Ukitoako shilingi 10,000 haki ya mama unapatako laki hiyo moja ndani ya wiki moja.
Acha masiara mzee.
Ukijitahidi zaidi zaidi labda ukitoa shilingi 20,000. Ukitokako shilingi 20,000, ukitoako shilingi 20,000 tu, wekundu wekundu wawili. Unapata laki moja.
Ndani ya wiki moja.
Nikuandikako kajina, unaitwako nani?
Naitwa Kisauti.
Unaitwako Kisauti. Na baba yako anaitwako nani?
Mzee wa ngumi jiwe.
Oh, ngumi jiwe. Na mjumbe wako anaitwako?
Anaitwa Dojo.
Dojo. Yaani majina haya muhimu sana.
Ndio.
Unapoandikako majina ya baba yako mzazi na jina la mwenyekiti ama mjumbe ni muhimu sana. Ili baadaye sije katokea problema, sawa?
Sawa sawa. Ndio.
Basi kama nilivyokuambia baba. Yaani ndani ya wiki moja hapa hapa tulipokutanika hapa. Tulipokutanika hapa.
Tutakutana hapa hapa tena.
Hapa hapa ndani ya wiki moja unakuja kuchukua kwa karaka moja kako.
Sema namba yangu ya simu hujaandika mheshimiwa.
Kweli sijaandikamo.
Mawasiliano ndio kila kitu.
Haya, ngapi ngapi?
0787 300.
Okay. Haya, toa yako sasa ka shilingi 10,000 upatako 100,000 ndani ya wiki.
Tatizo nataka nijue ofisi yako wewe ipo wapi?
Ofisi yangu mimi nahangaika tu mitaani. Nikikukuta popote pale. Aidha kama uko chooni unajisaidia haja kubwa ndio ofisi inakuwa ni hapo hapo nakutanika hapo hapo. Hata yule mwanamama pale vile vile nimemkutako nyumbani kwake. Unaona bwana, ametoa yako shilingi 10,000 nikamwandikako kajina. Unaona bwana, anasubiri yako kahela kake. Unaona bwana, na wewe vile vile unakutana nako hapa.
Maana
Unaona bwana? Kalete ka 10,000 yako.
mzee langu ya ngama, ndio maana naongea kwa msisitizo na kwa msimamo. Sasa hivi maji maisha magumu. Natoa hela yangu hii mzee wangu, maisha magumu.
Ndio.
Hii hela kula na watoto wangu juu.
Yaani usijali. Utapata yako tu.
Ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja.
Leo Jumanne leo.
Tunakutana nako hapa hapa. Sawa eh? Mpaka Jumanne tena kama ya leo tunakutana nako tena hapa, sawa?
Usisahau namba zangu hizo.
Usijali.
Haya, do tabu.
Haya sawa Lulu.
Do shida.
Okay. Umeshali wako. Ukipatako wateja kama wale wanaokopa kopa watatu wanne, unapata kwa hela nyingi. Umeshali wako.
Vipi wanangu?
Ah, kama kawa.
Good au sio?
Fresh kabisa.
Sana.
Utawala mwanangu.
Sielewi leo mwanenu.
Ah, wewe ni mwana.
Da, gazabu tu mwanangu. Si mnajua Unajua nimeingia mazingira ya jobu kule afu sielewi hamna chochote mwanangu.
kama nini?
Naongea na bosi aningia hata nauli ile kanitolea nje mwanangu, nimerudi kwa miguu sielewi.
Mwanangu hadi nauli?
Ah, sasa bosi gani huyo anakuwa namna hiyo?
Acha tu ndugu yangu, sielewi hapa nilipo siang'ata.
Vijana hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Kama kawaida.
Naona mupo kwa raha zenu.
Tunaburudika.
Okay, vijana mimi ni mwokozi wenu, sawa? Mimi ni mwekezaji. Huwa natoa mikopo.
Mikopo ya gani?
Nikiona vijana mnasuasua kama hivi basi huwa natoa mikopo mepesi tu. Na masharti mepesi tu.
Kama ya.
Ehe, kwani weke briefcase hapa muelewe vizuri. Cha kwanza kabisa vijana unaandikako jina lako. Ukishaandikako jina lako unaandikako na jina la baba yako na la mjumbe. Sio na wenzenu wameshaanza. Umeona eh?
20.
Ehe. Sasa shilingi 10,000 unatoa shilingi 10,000 unapatako 100,000 ndani ya wiki hiyo.
Moja.
Ehe, umeona vizuri?
Unatosha 10,000.
Unatoa shilingi ngapi? Unatoa shilingi 10,000 unapata kwa bei gani?
100,000.
100,000 ndani ya wiki moja. Mikopo mepesi mno hela nyingi.
Kwa kitu 20,000 unapata 200,000.
Wewe unapata kwa 200,000. Umeona sasa? Kwa hiyo mnafanyaje? Ni waandikako majina?
Hamna kuchelewa hiyo.
Tuandike tu, hamna tatizo.
Tuandike.
Ka 10,000 kako lakini.
Hamna tatizo.
Kako lazima.
Haya. Wewe unaitwako nani?
Mabovu.
Unaitwako?
Mabovu.
Mabovu. Na kweli wewe unaonekana mabovu. Unaonekana mabovu.
Mabovu.
Mabovu, baba yako anaitwako nani?
Baba. Nadhani mama. Baba anaitwa Vitusi.
Vitusi.
Yeah.
Okay. Kamjumbe kako?
Mjumbe wangu anaitwa Juma.
Wewe unatoa yako ya kwako peke yako?
Peke yangu mzee.
10,000. Sawa. Na wewe baba unatoa yako?
20,000 nataka nipate 200,000.
Ukitoa shilingi 20,000 unapata yako 200,000 baba.
Kweli?
Na baba Sasa hivi tunapanga mipangilio hapa.
Leo. Sasa.
Kwa hiyo sasa unatoa yako. Haya, toa yako sasa shilingi 10,000. Toa yako 10,000 upatako 100,000.
We mzee.
Nachangisha na
Unataka haya, unatafuta wewe.
Sasa mimi si ndo nakopesha mikopo, nakopesha mikopo. Hata kama wiki kamoja kajafikako bado maana tu unanitafutako. Wewe mai wewe. Hata kama wiki moja wewe unanitafutako vipi? Sawa.
Nakutafuta vipi mzee kwa tapeli mpaka hao. Wewe mzee Mission Town nakwambia mzee.
Kutapeli nini sasa? Kutapeli nini? Kutapeli nini sasa?
Tulia hivyo hivyo. Utulie hivyo hivyo kama unanyolewa.
Sasa nitulie yako vipi sasa? Nitulie yako vipi sasa?
Ndio utajua mwenyewe, utajua hujui.
Na utapeli wako wewe.
Hata wiki moja haijafikako mara tu tunakutanako kule, tuliko tukutanako.
Hivyo wewe mzee uliniambia mimi hela yangu nitapata ndani ya wiki moja. Leo wiki ya tatu sijakuona, namba yako ya simu haipatikani. Ndio nini?
Tunakutana kule, tukutana siku ile.
Na mimi uliniambiaje?
Tunakutana nyumbani kwako.
Wiki ya ngapi sasa hivi?
Sasa niko kazini nachapisha. Haya vijana sasa utoa shilingi 10,000.
Sikia bwana, mbona tuelewi
Kumbe mwenye tapeli.
Wewe sikia usinipotezee muda.
Mimi nilijua
Mzee hata mimi. Vua, vua mwenyewe. Sitagana majengo ya serikali.
Basi wanibu wako.
Unaniletea ubambamba hapa. Mzee una hata haya hata ufanani.
Una roho mbaya wewe.
Leta na hicho kitabu. Tapeli mkubwa wewe na ukome kutaiba wewe.
Lione kwanza minywele kama mpunga kisele. Wale walikuwa na wasiwasi. Sasa vijana msiwasikilizako wale. Wale hamna lolote. Wewe toa yako shilingi 10,000 yako upatako laki yako, sawa?
Acha zako bwana wewe,
Tena piga tuna hela bwana, tupiga kelele bwana, mchana tushenye tushapigika hapa tuelewe mazingira.
Sasa uoga wako utakosa hela, utakosa kwa hela.
Sisi wewe.
Na wewe pitako.
Pita huku mzee.
Tushapigika hapa tuna hela.
Pita hivi mzee.
Pita hivi na wewe pitako.
Pita huko babu.
Na basi niko tabiko.
Pita hivi.
Pita hivi na wewe pitako.
Kwenda
Pitako.